Kwa wakazi wa pembezoni mwa ziwa, uvuvi ndiyo kazi inayoingizia kipato kwa sehemu kubwa. Hivi ndivyo hali ilivyo kwa wakazi wengi wanaoishi kando kando mwa ziwa Victoria, wakiwemo wakazi wa kisiwa cha Kome Mchangani kilichopo halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya shughuli hiyo bila kadhia, lakini sasa ni kama kitumbua chao kimeingia mchanga, kwani hawana uhakika wa kurudi hai waendapo kuvua kutokana na kushambuliwa na mamba na viboko. Miongoni mwa waliopata kadhia hiyo ni mzee Mukama Vedatus aliyeliwa mkono wake wa kulia na mamba akiwa anavua.
Ndio nikajikuta nina majeraha haya matatu, nimechana hapa, kanipasua na huku nyuma huku likatoka na nyama kabisa. Kajeraha kadogo ndio kalikuwa kanauma zaidi kuliko haya makubwa, unaona, kalikuwa huku nyuma huku maki nilinifinya na kucha, unaona. Sasa niliponifinya na kucha, kajeraha kadogo hapo ndio kakawa kanauma zaidi, unaona. Basi ilibidi sasa watu wananzengo wakakimbia kimbia kwenda kunisaidia ili kusudi nipelekwe hospitali. Wakanipeleka tu kwa hao kwanza nipate huduma ya kwanza. Walipoulizwa hao watu wakasema tutaweza kumsaidia kwa sababu sio mbaya sana lilivyo mchana, kwa sababu lilimchana tu hivi lilimchana. Baadaye sasa wakakubali kunishona. Nilimaliza miezi 3 bila hata kufanya kazi yoyote, ninauguza majeraha.
Unauguza kidonda.
Sasa baada ya kutoka shuleni akaenda kwamba akafanyaje, akaoge moja kwa moja afika mwaloni na wenzake walikuwa kama watatu, yeye watatu, wawili ndio waliobaki, wakaja kuleta taarifa kwamba fulani amekamatwa mamba. Na mimi sikuwepo, nilikuwa kisiwani, shughuli zetu za ziwani hizi. Walikuja kupigia muda wa saa 12 ndio kaanza kupilika pilika za kumtafuta pale mtoto, akashindikana. Akamkia kesho asubuhi kwenda kumtafuta, akakuta ameliwa.
Mlimkuta kwenye nini?
Kwenye karutende inakula sasa, kwenye sehemu inaweka juu kama nchi kavu inakula.
Mmemkuta na mamba hapo hapo?
Yaani ilipoona watu wale, nikatoka kaenda pembeni ndio kuja kumchukua yule mtoto kumpeleka nyumbani.
Tembo akija akiua ng'ombe wako unalipwa shilingi 50,000. Sasa 50,000 ukianisha ng'ombe ni wa milioni, labda 1,500,000 au milioni 2, unapewa 50,000. Hii inakuwa haiko sahihi kabisa. Haya, ukaenda kwenye mbuzi, mbuzi nadhani walisema ni 25,000, kitu ambacho mbuzi hakuna mbuzi wa hata ndo akamezaliwa uweze ukapewa kwa 25,000. Kwa hiyo hiyo kitu ifanyiwe marekebisho makubwa. Haya, kwa mfano kuna vingine hawajataja, lakini mimi naomba labda nipate maelekezo. Binadamu wanasema ni milioni 1, na yenyewe hiyo haikidhi kabisa. Hatuombi iwe hivyo, lakini inakuwa ni nje ya tukio lililofanyika. Haya, kwa mfano kuna vitu kama fensi, wamesema hawajasema kwamba fensi mtu analipwa shilingi ngapi. Haya, kwa mfano jirani yangu pale walivoingiza, walivyovunja dirisha na kuingiza mkonga ndani, hawajasema vitu kama hivyo ni fidia zake ni shilingi ngapi. Haya, wakaja kwenye banda labda la kuku wakaua kuku, hawajatamka kwamba ni fidia ni shilingi ngapi. Kwa hiyo mi naona upande mzima wa mtiririko mzima wa fidia kuanzia juu mpaka chini haujakaa vizuri. Kwa hiyo naomba nyie kama wahariri wa gazeti la Mwananchi, ili swala lifike huko kwa wahusika wakubwa, ile hali lifanyiwe marekebisho. Maana kwa hali hiyo jamii inashindwa kuelewa kwamba hivi mimi ni Mtanzania au ni mkimbizi. Swala la kuziba hapo kwa kweli sijui kwamba serikali wana mpango gani, maana ukifuatilia mara nyingi huwa wanasema hayo ni mapitio ya tembo, lakini mimi kwa mawazo yangu, kwa jinsi ninavyoelewa, hiyo sehemu ikafungwa, nadhani nani tembo hawezi wakafika kwenye eneo la wananchi tena, labda wapite kwa njia labda ya kupitia huko Mgagao wilaya ya Mwanga, lakini kwa eneo letu hili ka eneo kana mapitio ya tembo ni kasehemu kadogo sana kiasi kwamba kangefanywa nani hii kamefanywa nani kazi kafungwa.
Tatizo linaweza likasababishwa na mtu kukosa na nini ganzi hiyo, mara nyingi kwa sababu meno yale yanafanya interlocking. Inapozamisha yale, inawezekana imetraumatize zile blood vessels na nerve katika hilo eneo, kwa sababu inapopiga hivi alafu ukitumia nguvu kuja kutoa, kwa mfano naye kwa mfano ilipiga hii gastrocnemius muscles hizi. Kwa hiyo ilipopiga hapo, obviously itaondoka na ligament, nerve, blood supply. Kwa hiyo itakapokuja kupona ile sehemu, hatutegemei hizi small hizi nerves zitakuwa zimeshaunga kwa huo muda. Obviously lazima huyu mtu aanze kupata zile mishipa midogo midogo ya ufahamu pamoja na damu na mirija midogo midogo ya damu.
Ukisema small knives unamaanisha mishipa midogo midogo.
Kwa hiyo ikitoa hivi, ina maana vile vinakatika. Kwa hiyo kama vilikuwa vinakuja kunanili kufanya kazi katika ile eneo, ina maana vikikatika pale haviendi ile conduction ya zile tunasema impulse kitaalamu, yani ule kwamba labda wewe umeshika moto unatoaje. Kwa hiyo ina maana conduction ya hapa, mawasiliano baina ya hii na hii yanafanya nini? Yanakosekana. Kwa hiyo nani huyo mtu?
Anaweza akapona? Eh.
Huyo mtu anapona pale ambapo zile hizo neva za fahamu zile atakapopona vizuri, lakini pia ataanzishiwa mazoezi, kwa sababu hizo ni baadhi ya tuseme kwamba ni matatizo ya muda mrefu atakayoyapata yatokanayo na ile sehemu, aidha kama ni msuli umekatika. Sasa msuli kuunga unachukua muda, matokeo yake ndio hizo, anaweza akaanza kusema sasa hizi napata ganzi hizo sehemu kwa sababu ya zile neva ambazo ni mishipa ya fahamu ambayo imekatwa, kipindi ambacho anafanya nini, anajaribu kujinusuru. Damu anapoteza damu nyingi kama atanusurika. Ina maana akiwa umbali wa eneo la huduma, obviously yule mtu anaweza akapoteza maisha ni kwa sababu ya kupoteza damu nyingi. Lakini direct impact ya kwamba mamba anatoa sumu, walio wengi wasingekuwa wanafika, kwa sababu mtu anang'atwa na mamba mpaka anafika kwanza, anajikusanya kwanza kumshangaa, anakuja kumleta. Sisi tunakuja kuona vile ishara imenyefua msuli, imenyefua na ni labda hata mfupa imeondoka nao. Umeona, kuna wengine unakuta inakata hadi mguu, kama wewe ambaye ilikata kabisa hapa, mwingine ilitoa karibia tako lote zima, yaani kiungo kile cha makalio. Kwa hiyo sasa, lakini yeye alikuja kwa sababu msuli pia nao hauna ile mishipa mikubwa ya damu, ni midogo midogo, hivyo basi madhara ya papo kwa papo yanakuwa ni madogo sana, na mara nyingi hadi inalenga eneo ambalo.
Kituo chetu cha Detachi Mwanza kinafanya kazi ya kupambana na ujangili, kudhibiti ujangili wa wanyamapori na rasilimali zao, lakini pia kutoa elimu ya uhifadhi kuhusiana na wanyamapori, lakini pamoja na kushirikiana na wananchi katika kupambana na kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Kituo chetu kimepewa jukumu la kufanya hizi shughuli za uhifadhi katika mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Kagera na Geita. Hii mikoa minne. Hii ni katika swala zima la kupambana na ujangili. Lakini katika swala la kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu, kituo chetu kina mandate ya kufanya hii kazi hususan katika mkoa wa Mwanza na wilaya zake pamoja na Shinyanga na wilaya zake, ambako huko tunakwenda. Kwa nini katika mkoa wa Kagera na Geita hatuendi sana? Kwa sababu kule kutokana na mgawanyo ambao umefanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, katika hiyo mikoa miwili kuna wenzetu wa TANAPA na TFS, wao wanafanya shughuli huko. Lakini pia wanapokuwa na uhitaji wa kufanya hizo shughuli wanapozidiwa, sisi tunatoa askari hapa na kwenda kufanya kazi katika hayo maeneo ya mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Katika mkoa wa Mwanza tunapata changamoto sana ya wanyamapori wakali na waharibifu, hususan fisi, mamba na kiboko. Hawa mamba na kiboko ni wanyama wa kwenye maji, na tukiangalia mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao katika wilaya nyingi zimezunguka, zimekuwa pembezoni mwa Ziwa Victoria. Na changamoto zaidi ya wanyama hao wakali na waharibifu tunawapata sana katika wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema tukumbuke ina halmashauri mbili, halmashauri ya Sengerema na halmashauri ya Buchosa. Kwa hiyo hizi wilaya mbili ni wilaya ambazo tunapata matukio mengi ya wanyamapori wakali na waharibifu, hususan fisi, mamba na kiboko. Kwa hiyo kutokana na kupata taarifa nyingi katika hizi wilaya mbili, sisi tumeweka mkakati Katika wilaya ya Sengerema. Ni wilaya yetu ya kimkakati ambayo tunaifanyia kazi, na katika wilaya hii tumeweka kila mwezi lazima vikosi vyetu viwili viende katika wilaya ya Sengerema, ambavyo hivi vikosi viwili vinapishana kwa siku 15 15. Wanakwenda watu wanakaa siku 15, wanarudi wanaenda wengine wanaenda siku 15. Na tumefanya hivi kuwa proactive kwa maana kwamba tukio linapotokea askari wetu wawe jirani katika yale maeneo kwa ajili ya kutoa msaada kwa wananchi, lakini pia wanapopata taarifa za wanyama kuwepo wapunguze. Kwa hiyo ni sasa katika kipindi cha Julai 2021 mpaka hapa tunapozungumza tumeshapata jumla ya mamba 20 tumeshaweza kuwaua, si ndio? Lakini viboko tumepata wawili, kwa sababu viboko sio matukio mengi sana ambayo yanajitokeza katika wilaya yetu. Kwa hiyo mamba tumewadhibiti, na kwa sababu wao ndio wanaleta shida zaidi katika hayo maeneo ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo kwa ufupi ndiyo hali halisi ambayo tunaifanya katika wilaya ya Sengerema mpaka sasa. Sasa kuna swala zima la uvunaji au nani. Hivi karibuni serikali imetoa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imetoa ruksa ya kuwavuna wanyama, na tunafanya hivyo kwa maana katika hili eneo inaonekana hawa wanyama wavunwe ili kuwapunguza idadi yao katika yale maeneo, isiwe taharuki zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo tuna vikosi kule ambavyo vinaendelea na kazi sasa hivi kwa ajili ya kuangalia namna gani tunaweza tukawavuna hao wanyama katika maeneo ambayo wanaleta shida zaidi. Kwa hiyo tumepewa wanyama kama 17, mamba 17 tuweze kuwaondoa na idadi ya viboko ambayo tumepewa. Lakini na sasa hivi askari wetu wapo kule wanapita kwenye maeneo kuangalia, na yule atakayeonekana basi atavunwa. Pia huwa tunapokea taarifa kutoka kwa viongozi wa halmashauri ya wilaya kupitia afisa wanyamapori wa wilaya, lakini pia tunapata taarifa kutoka kwa wenyeviti wa vijiji, maafisa watendaji kata na maafisa watendaji wa vijiji, pindi wanyama hawa wanapoonekana, lakini pia wanapoleta madhara kwa wananchi. Kutokana na taarifa hizi tunapozipokea na sisi tunazifanyia kazi. Kwa hiyo katika takwimu zetu ambazo tunazo na tumezikusanya tangu mwaka 2023 mpaka sasa hivi tuna jumla ya vifo kama 13 ambayo tumepokea taarifa kutoka kwa wananchi ambayo vimesababishwa na mamba. Lakini pia tumepata idadi ya vifo viwili ambavyo hivyo vimetokana na fisi. Lakini pia hiyo ni 2023 tu mpaka leo hii tulikuwa nayo. Lakini pia tuna majeruhi ambao majeruhi watano wamesababishwa na fisi, lakini majeruhi wawili ambao wamesababishwa na mamba. Hizo ni takwimu, taarifa ambazo sisi tumezipata. Sasa kama kuna taarifa nyingine ambazo zipo kwa wananchi, inawezekana sisi kwetu kwenye ofisi hazijatufikia.